Ah, bwana Kevo.
Mm.
Nakwaje?
Kama kawa?
Naona shwari.
Ah, fresh fresh.
Bwana bro vipi hapa?
Kama kawa.
Naona leo upo mwenyewe.
Ah, leo nipo bwana.
Shazoea nikija na mkuta mchizi tu hapa. Leo umeamua ukae.
Eh, leo nimeona nikae, si unajua weekend.
Unakuwaga una pa kwenda.
Eh, sina pa kwenda. Na muda mrefu ukiwa unakaa kaa na wife unaweza mkagombana bwana. Eh, bora ujiepushe uje hata dukani huko kidogo poteze muda, fanye mambo mengine.
Kweli.
Vipi lakini?
Ah, shwari shwari kabisa. Shwari. Basi ndo hivyo kama unavyojua weekend ulivyosema mwenyewe na nini.
Mm.
Nikasema ngoja niingie shop hapo kwa ajili ya kuchukua mahitaji kidogo. Unajua?
Ah, mahitaji ni muhimu sana. Muhimu sana.
Ah, basi sawa.
Mm.
Sawa. Leo bosi upo. Ah, unamwangalia kijana wako anafanya kazi vipi? Eh?
Hamna, ni weekend tu nimeamua kuja kutembea tembea.
Afu uzuri nachoweza nikakwambia bwana, yani mchizi hapa kazi inafanyika vizuri kwa sababu ni mcheshi.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa?
Mm.
Na mfanyabiashara lazima uwe hivyo, uwe mcheshi, anakarimu watu.
Yeah. Yeah.
Yaani unapokuja hapa anakupokea vizuri kabisa. Sijui unanielewa vizuri? Eh, usije ukasema labda wewe ukiwa upo kuna vitu vinafanyika, sisi ndo tunaona.
Mm.
Perfect.
Ah, ujue siku zote mtu unaambiwa ukitaka maendeleo, we dili na Mchaga.
Perfect. Eh. Mchaga eh?
Ehe. Maendeleo ya duka, we dili na Mchaga.
Ah, ndo maana ukamtafuta Mangi una pesa.
Mangi na pesa. Yaani anachodili yeye na hela tu.
Kabisa.
Anadili na hela tu.
Kabisa.
Ili na biashara ikue, duka liwe kubwa, lizae lingine, inabidi uwe na mikato fulani hivi ya kuto kutoa tu.
Eh. Kweli.
Lazima uingize. Wa duka kidogo linashamiri.
Ah, kweli. Basi sawa.
Ehe, unasemaje ndugu yangu?
Ah.
Mm.
Wewe upo mwenyewe, kwa hiyo hata mahitaji unaweza ukanisikiliza.
Ah, kwa mahitaji anaweza akakusikiliza yeye, sio mimi.
Ah.
Ila pia na mimi si nipo.
Ila we upo
Naweza nikakusikiliza pia.
kwamba unaweza ukasikia na nini. Okay. Ah. Unga si upo?
Ah, unga upo, unga upo. Nadhani unga upo ya.
Unga upo eh? Ah.
Sasa
Eh.
kuna daftari nililipitia hapa leo.
Sawa.
Na uzuri umekuja
Mm.
tujue tunalikava vipi ile deni, kwa sababu nimeangalia kwenye daftari kuna deni ambalo nalo pale ni kubwa sana.
Eh. Amekwambia au wewe umeliona?
Wakati napitia mahudhurio yale ya uuzaji ya watu ambao wanapewa bila kulipa, lazima waandike pembeni.
Eh.
Sasa jina lako naye nimelikuta, una deni kubwa sana.
Deni kubwa?
Ni deni kubwa sana. Sasa nikamuuliza amekuahidi atalipa lini, akasema siku yote akija hapa dukani atalipa.
Eh, ndo nilichomwambia, nilichomwambia.
Kwa hiyo yani sasa kwa leo na hivi ulivyofika nakajua kabisa umekuja kumlipa deni lake.
Mm. Ah.
Unajua bwana, duka ukiliumbisha nalo linayumba.
Kweli na
Ukiliweka sawa nalo linakaa sawa.
eh. Ana siku waga hazifanani. Ndio maana hata siku nilokuja hapa nikamwambia we nipe hayo mahitaji. Mi siku yoyote nakuja. Muona bwana. Siku yoyote mimi nakuja. Tambua kwamba siku hazifanani.
Yoyote. Ah, okay.
Umeelewa hapo? Kwa hiyo kule ipo kama shilingi ngapi?
Pale kwa jinsi nilivyosoma ile deni lipo kama 23,000. 23,000.
So kubwa, so kubwa, so kubwa hiyo. 23,000.
Sasa hilo likilipwa hilo kidogo na mimi nikachukue mzigo itakuwa ni vizuri zaidi.
Mm. Sasa umeona hapo hapo kwenye 23,000 ndo nikawa nasemaje sasa? Kwa kuwa siku hazifanani na nilimwambia hapa dogo kwamba we nipe, alafu siku yote mimi nakuja nasawazisha.
Ah.
Yani mimi nikija nataka nisawazishe. Kwa hiyo kama sasa hivi kuna 23,000 tungefanya hapo, unga si upo?
Ah. Unga upo?
Maharage hapo.
Yapo.
Ningepata unga kilo 5. Umeona? Nipate na maharage pia kilo 5. Unanielewa? Sukari sipo.
Sukari ipo.
Sukari nayo kilo 5. Umeona?
Ah.
Unga ngano nao upo kilo 5.
Upo.
Sijui umenielewa hapo?
Okay.
Ehe.
Sasa hapo
Na pia majani ya chai. Si unauza kwa pakti?
Pakti hapo ya.
5.
Matano.
Sijui umenielewa hapo?
Kwa hiyo ina maana hapo viwembe vipo pia.
Viwembe si unavyo? Unauza kwa pakti 5.
Ya.
Sijui umenielewa hapo?
Oh, ya. Ah, karibu baba.
Sijui unanielewa hapo mkuu? Alafu ukija sasa ukicombine pale, afu wewe mimi uniambie shilingi ngapi nakuja na clear. So leo yani nitakuja ta clear.
Kama sawa. Sasa
Au kama na ile miswaki 5. Hapo kwenye 23,000 hapo kidogo. Alafu mimi nikija nasawazisha. Si ndio nilivyomwambia?
Sasa ndugu yangu, na afadhali hata mimi mwenyewe nipo sasa, kwa sababu kama umeweza kuweka deni la shilingi 23,000 na ukaanza kuongea kwamba unataka ngano kilo 5, unga kilo 5, sukari kilo 5, viwembe, asubiri kwanza.
Apige hesabu kwani inakuwa shilingi ngapi hapo?
Hiyo 23,000 na hivyo vitu tena unavyovihitaji ni itakuwa kama ni 60,000 sasa mwisho wa siku.
Inakuwa 60,000.
Ni 60,000 ambayo hata leo yenyewe ulivyokuja lile deni hujaja kulikava.
Sasa umeona kama hapo kwenye 60,000.
Umekuja
Safi. Safi. Kwamba kama nilivyokuambia siku hazifanani. Na mimi nataka nikija ni clear. Yaani na clear kabisa, na clear, yani tunakuwa hatudaiani.
Sasa ndio inabidi uclear hilo deni ili lifutwe kabisa, na unapokuja tena ina maana hauji tena kukopa, lazima utangulize hela upewe bidhaa zako, and then siku kama uelewi una ndio unapokuja kukopa, ili ukikopeshwa, anajua unapokopeshwa ujue kulipa.
Ndio mimi nikakwambiaje, umeona kama hapo kwenye 60,000 tunaongeza sasa juisi. Juisi zile unaweka carton 5. Au kama kuna soda, umeona soda kreti 5.
Nani? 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 Nani?
Angalau kwenye ile 60 tu maintain ijae jae, mimi nikija na clear.
Hebu sikia. Sikiza, hebu nisikilize kwanza ndugu yangu. Nisikilize kwanza nikwambie kitu. Wakati mimi naanza kufungua ili duka niliaso sana.
Kweli kweli.
Nilinyanyasika sana, nilinyanyasika kiasi kwamba nikiliangalia duka langu hivi najua kabisa yes nililitendea kazi.
Kweli.
Sasa wewe unachotaka kukileta hicho ni kuvuruga mimi nafsi yangu. Yaani unaitapeli mimi nafsi yangu.
Kwa nini?
Ili duka langu ndo maisha yangu. Sasa unaposema wewe 23,000 haulipi, unataka kuzidisha mpaka 60,000. 60,000 hiyo hiyo tena unazidisha hadi juisi. Ina maana duka lote hili nakupa wewe.
Yaani ili mradi.
Sasa kwa kuwa wewe unaona mimi labda nafaidi sana hapa dukani, ingia wewe uuze. Ili duka ni lako.
Yaani nilichokuwa namaanisha mimi.
Wewe sikiliza, nielewe mimi sasa. Nielewe mimi tusije tukagombana. Kwa sababu unaona kama wewe umekuja kuniletea mimi uchawi dukani kwangu.
Yaani ijae mimi ikifika sehemu na clear.
Wewe ingia ndani. Ingia ndani.
Sijui umenielewa?
Ndugu yangu, ili duka mimi kuanzia leo kwa mikono yangu miwili. Mimi yule kijana wangu namtoa naenda naye nyumbani. Wewe ili duka lako uza wewe baba. Ndugu yangu tondoke.
Yaani kama unanisusia hivi.
Sio kama nakususia. Hebu kwa mfano fanya wewe ili ndo duka lako. Mimi unanidai shilingi 23,000 nakuja kukopa tena. Mpaka inazidi shilingi 60,000.
We mimi sikupi.
Unipi?
Sikupi.
Sasa wewe unipi mimi?
Kwanza ondoka hapa mwanangu. Huwezi ukaja ukatia hasara kiasi hicho. Yaani duka langu nimekukopesha wewe 23,000 unakuja kukopa tena. We.
Wewe
Sikukopeshi babu, ondoka.
hebu nisikilize wewe.
We, duka langu mimi.
Wewe unajisahau. Hebu kaa hivi. Naona unajisahau. Naona kabisa unajisahau. Mimi ndo mwenye duka na wewe umekuja kukopa dukani kwangu. Wewe unaniambia mimi tena umenikopesha?
Sikimfano, yani ujue
Afu kumbe huyu chizi eh.
nilikuwa najaribu kuvaa uhusika wako.
Sasa nisikilize ndugu yangu, nisikilize ndugu yangu. Nisikilize ndugu yangu, hela inauma. Nataka 23,000 yangu hapa uondoke. Nataka shilingi 23,000 kwa sababu mwisho wa siku nakwambiaje, ili duka kama unaona mimi na faidi kaa wewe. Bado tena unaniambia mimi unanidai. Wewe mimi unanidai au mimi ndo nakudai wewe?
Yaani ujue nini, mimi nilikuwa najaribu kufata matakwa yako.
Nataka 23,000 yangu.
Au umesikia?
Na kuanzia leo dogo hatokaa tena, nakaa mwenyewe. Wewe si unapenda kuja sana kukopa kopa hapa eh? Nataka hela yangu.
Dogo mkarimu, ila mimi nilichokuwa nasema vipi? Basi hapo kwenye 23,000 isizidi sana. Mimi nipate energy. Kaka.
Ya kuja kukosana kwa vitu vya kijinga jinga. Kuja dukani eti unakuja unataka kukopa tena. Hivi kweli wewe are you go crazy mimi nigga eh?
Mimi
Eh. Uona vua hii.
Basi sawa. Mimi
Wewe nisikilize wewe, nisikilize mzee. Una 23,000 hapa dukani unadaiwa.
Ndio mimi nikanasemaje basi ijae mimi nikija na clear.
Ijae nini?
Sirodeni, yani kama kuna 23.
Ehe.
Nipate sukari kilo 5. Umeona? Chumvi pakti 5. Sijui umenielewa?
Hivi ulimwandika nani huyu?
Eh?
Huyu anaitwa Joseph. Haki ya Mungu. Baba yako kakuzaa kakuita Joseph, jina zuri kabisa yani. Lakini una busara za kipumbavu sana.
Basi
Wewe nenda tu ndugu yangu.
Ama kapi yako nitakaa nayo. Kofia hii, kofia ndo nimeazima hii kofia sio yangu. Ningenipa kofia. Wewe amsha. Takosana. Au hata maji yani kweli tena maskini nipata hata maji. Kwenye 23,000 ile 23,600.
Hebu njoo nikusindikize. Naweza kama umepasahau kwenu. Hebu njoo nikusindikize. Njoo. Hivi nyumbani ni huko? Nyumbani ni huko? Nyumbani ni
Wewe kuna